Na akatuambia duniani hata mbinguni hakuna jina lingine ambalo watu wanaweza kuliita akapata kuokoka ama akaweza kuokolewa, ila tu mahali pale ni kwa jina lake Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unapolitaja ile jina la Yesu Kristo, kwa kinywa chako na ulimi wako unapokea wokovu, unapokea uponyaji, unapokea ukombozi na unapokea amani katika maishani mwako. Unapolitaja ile jina, mapepo inatetemeka, mbingu mahali pale zinafunguka. Haleluya!
Amen.
Bahari mahali pale zinapima. Maanake jina la Yesu ni jina liko lenye iko na uwezo na mamlaka na nguvu.
Amen.
Ndio jina tumepewa peke yake, tukapate kulitaja na tukapate kulinena, tukapate kupokea jawabu ya mioyo yetu ama jawabu ya mahitaji yetu.
Amen. Amen.
Kwa hiyo kama vile nimekuwa kuomba asubuhi ya leo, Mungu akiwa Mungu ya mbinguni akapata kuachilia jawabu na akapata kutenda kila ombi umekuwa ukimwomba asubuhi ya leo.
Ndio. Ndio. Amen.
Unapoenda kutoka hapa ukatoka na ushindi wa Mungu na ukapata kutoka na baraka zake Mwenyezi Mungu.
Amen. Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Daudi akasema miguu inayoenda katika nyumba la Mungu imebarikiwa. Maana yake alitambua katika nyumba la Mungu kunazo baraka.
Amen. Amen.
Unapoenda katika nyumba la Mungu unafunguliwa.
Amen.
Unapoenda katika nyumba la Mungu unapokea uponyaji.
Amen.
So akasema imebarikiwa ile miguu inayoenda kutangaza habari njema. Na akasema alifurahia walipomwambia na twende katika nyumba lake Mwenyezi Mungu.
Amen. Amen.
Akasema sasa miguu yake imesimama katika madhabahu ya Bwana, mahali ambapo ni patakatifu, mahali ambapo Mungu anapatikana.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio. Amen.
Daudi akafurahia, manake alijua akiwa katika nyumba la Mungu atapokea chochote anachohitaji.
Ndio.
Manake Mungu wetu ndiye Mungu aliumba vyote vinavyoonekana na visivyoonekana katika macho ya mwanadamu.
Amen.
Haleluya. Yeye ako na uwezo wa kufanya mbingu na kutandaza dunia juu ya bahari.
Amen.
Yeye ako na uwezo wa kuponya, ako na uwezo wa kuokoa.
Amen.
Yeye ako na uwezo wa kuinua na kufufua katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kwa hiyo yote mahali pale anayemkimbilia, anayemtegemea, hatatayarika mahali pale wala kuanguka wala kuwa na hali ya kusononeka.
Amen. Ndio. Yes.
Maanake Mungu wake atamuokoa, atamfungua na atamsaidia katika jina la Yesu Kristo.
Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Neno la siku ya leo nikawa nani kutoka katika ujumbe kitabu cha Ufunuo 3 mstari wa 7 wa 8, na uruke mahali pale uende mstari usome tu mpaka 12. Mistari tu mitano peke yake, na Mungu wa mbinguni atakutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Nimesema Ufunuo wa Yohana kifungu cha 3 kuanzia mstari wa 7 mpaka ule mstari wa 12. Nikimalizia pale nitakuombea na Mungu atakutenda mema katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Filadelfia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi,
Aliye mtakatifu na aliye wa kweli, yeye aliye na ufunguo wa Daudi,
yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye,
yeye anayefungua hakuna aliye na uwezo wa kufunga tena,
naye afunga wala hapana afunguaye.
naye wakati anapofunga hakuna awezaye kufungua tena.
Nayajua matendo yako.
Sasa anasema anayajua matendo yako.
Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako,
Sasa amesema manake nimeyajua matendo yako. Sasa kuna malango amekupa mbele yako, na yale malango tayari yameshafunguliwa,
ambao hapana awezaye kuufungua.
na yale malango ameshafungua mbele yake, anasema hakuna awezaye kuyafunga. Kwa sababu sifa,
Kwa kuwa
Amen.
manake amesema yeye ndiye mwenye utukufu na mwenye utakatifu. Yeye ni mzaliwa wa kwanza wa Mungu Mwenyezi, mwenye alishinda mauti na akashinda kifo na akashinda majaribu, akashinda ibilisi na akashinda mahali pale msalabani.
Amen. Yes.
Sasa anasema ameshakabidhiwa vifunguo zote za mbinguni na za hapa duniani.
Ndio. Yes.
Hivi anasema ako na uwezo wa kufungua na ako na uwezo wa kufunga. Na wakati anaofungua mahali pale hakuna ako na uwezo wa kufungua tena.
Ndio. Yes.
Wakati mahali pale anaofunga hakuna aliye na uwezo wa kufungua tena.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Maana yake ni yeye peke yake amekabidhiwa yale mamlaka.
Yes.
Yeye peke yake ndiye amepewa zile nguvu.
Ndio.
Maana yake alikuwa wa kwanza kuwa mshindi katika wavu. Kwanza pesa sifa.
Amen.
Alishinda mauti na akafufuka.
Akatoka kule kaburini.
Yes.
Sasa yuko na mamlaka, yuko na uwezo.
Yes.
Maanake yuaketi mkono wa kuume wake Mwenyezi Mungu, na hapo ndipo atakapotoka ili akapate kuwahukumu wale wazima na wale wafu.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa anasema nake anajua matendo yako, amekuita kwa majina yako mahali pale na amekufanya kuwa mwana katika ufalme wake.
Ndio. Yes.
Sasa anasema ameweka mlango mbele yako, ambalo ule mlango mahali pale uko wazi, na ule mlango mahali pale ameshafungua mbele yako.
Ndio. Yes. Ndio.
Anasema hakuna awezaye kuufunga.
Amen.
Kwa kuwa unazo nguvu kidogo,
Maanake uko na nguvu kidogo, nawe umekwisha kulitunza neno lake Mwenyezi Mungu, wala hukulikana jina lake Yesu Kristo.
na umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Tazama,
Hivyo mahali pale umejitoa kuingia katika nyumba lake Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kutafuta uso wake na kwa ajili ya kutangaza matendo yake makubwa.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Amen.
Vile mahali pale umejipa nguvu, ingapokuwa mahali pale hauna uwezo, mahali pale unajitoa, unanyenyekea, unakuwa na hali ya kwenda kumtafuta Bwana katika nyumba lake kupitia kwa maombi yako na ndoa zako na ibada zako, kupitia mahali pale kwa kujitoa kwako katika nyumba la Mungu.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Sasa anasema yule malango ameweka mbele yako, hakuna awezaye kuyafunga, manake ameweka wazi daima, ili mahali pale akapata kuamuru watu wa baraka, wakapata kutetea baraka katika maishani mwako.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Usije mahali pale ukahangaika wala ukateseka wala ukasononeka wala ukasumbuka, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Anasema ataenda kuondoa roho ya mang'ang'ano katika anga yako, ataenda kuondoa roho ya chuki katika anga yako, ataenda kuondoa roho ya umaskini katika anga yako, ataenda kuondoa roho ya magonjwa katika anga yako, ataenda kuondoa kila jangwa na kila ukame na kila ufukara, ili akapata kubariki maisha yako, ili akapata kuinua maisha yako, ili akapata kubariki nyumba lako, ili akaweza kubariki watoto wako, ili akaweza kubariki ndoa yako, ili akaweza kubariki huduma lako.
Amen. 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 Ndio. Amen. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Usije mahali pale ukang'ang'ana.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa. Hivyo mahali pale anasema usiogope wala usihofu, maanake Yohana kutembea pamoja na wewe.
Amen. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na wakati anapoenda kutembea na wewe atakupa nguvu ili ukapate kushinda kila majaribu, ili ukapate kushinda kila ila za ibilisi, ili ukapate kushinda kila mitego ibilisi anatega mbele zako.
Amen. Ndio. Amen. Amen. Amen.
Isije mahali pale kanasa miguu yako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Maanake ni Ebeneza na hakuna aliye kama yeye.
Amen.
Yeye ni mwanzo na yeye ni mwisho na hakuna aliye kama yeye.
Yes.
Yeye anayemkimbilia mahali pale hatadhalika kamwe, wala mahali pale hataaibika kamwe, wala mahali pale hatamficha uso wake kamwe, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Ni maombi yangu siku ya leo, mchana siku ya leo, Bwana akapata kutembea na maisha yako, Bwana akapata kutembea na nyumba lako, Bwana akapata kutembea na imani yako, Yesu akatembea na wokovu wako, Yesu akapata kutembea na watoto wako, Yesu akapata kutembea na mume wako, Yesu akapata kutembea na wazazi wako.
Amen. Ndio. Amen. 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 Amen.
Ninakuombea mchana wa siku ya leo, ili Yesu akapata kusimama, akapata kupigania maisha yako, akapata kupigania huduma yako, akaweza kupigania hiyo ndoa yako, ili ukapata kupokea ushindi katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Ndio. Amen. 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 Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na zaidi ya yote, wakati anapotembea na wewe akapata kupea kibali ili ukapate kutembelea katika njia zake.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Ukapate kuwa na haki ya kuingia katika yale malango ambayo ameweka mbele yako akiwa wazi mahali pale, akuunganishe na watu wa baraka, akupee kibali chake, favor ya Jehova ikawa juu yako, ili ukapate wana kukubalika.
Ndio. Amen. Amen. Yes. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Hiyo roho ya kukataliwa ikapate kuondokea, hiyo roho mahali pale ya kuchukiwa ikapate kuondoka, hiyo roho mahali pale iliyo vita katika anga yako na ikemea asubuhi ya leo, ili ikaondoka katika anga yako, na Yesu mahali pale akuvika utukufu wake, Yesu mahali pale akuvika baraka zake, Yesu mahali pale akuvika neema yake, Yesu mahali pale akuvika na uponyaji wake, avike mwili wako mahali pale na afya yake ambayo ni afya ya uzima milele, katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Ndio. Yes. Amen. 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 Ndio. Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Hapo chini nasema nitawafanya walio sinagogi ya Shetani.
Yes.
tazama nakupa walio wa sinagogi za Shetani,
Anasema tazama, ninakupa wachawi na waganga, wale wanaosema ni Wayahudi lakini si Wayahudi, bali wanasema uongo.
wasemao kwamba ni Wayahudi, nao sio, bali wasema uongo. Tazama, wafanye waje kusujudu mbele ya miguu yako
Tazama, sasa atawafanya waje kusujudu mbele zako
na kujua.
Amen.
wale walikuwa wamekupiga vita, wale mahali pale walikuwa wamekuinukia, wale mahali pale walikuwa wanakuzuilia wakati unakuwa unatafuta Mungu wa kweli.
Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio. Amen.
Wakati mahali pale ulikuwa ni kusoma, lakini wakainuka kwa kikwazo hata kupokea kazi ya mikono yako, wakaribu na uchumi zako, wakaribu mahali pale ndoa yako, usije mahali pale wakafurahia ndoa yako.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Sasa Mungu anasema anakupa wao, anaenda kuwatoa mbele yao ili wakuje mbele zako wapate kuinamia.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Manake wanapokuja kuinama mahali pale, Mungu atakuwa amekuinua, Mungu atakuwa amekubariki, Mungu atakuwa amekusaidia, Mungu atakuwa amekutetea, Mungu atakuwa amekupigania mahali pale, hawatakuwa na uwezo juu ya maisha yako.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Itawabidi mahali pale wakuje mbele zako wakuinamie, wakuombe msamaha mahali pale, manake Mungu atakuwa amekusaidia.
Ndio. Yes.
Mungu mahali pale atakuwa amekuinua.
Ndio.
Chochote mahali pale walikuwa wameshikilia katika maisha.
Yako.
Yes.
Hakuna chochote mahali pale kitaenda kutimia.
Ndio.
Maanake Mungu ataenda kugeuza.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tukaambiwa siku ya Sunday mahali pale, wakati Penina alikuwa anamchekelea Hana, wakati Mungu alishuka na akabariki Hana, ama akafungua tumbo la Hana, ile kudhihakiwa Hana mahali pale alikuwa anadhihakiwa ilibadilishwa akamwelekea Penina, na Penina mahali pale story yake ikasahaulika, lakini story ya Hana mahali pale ikaanza kujulikana.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Maanake Jehova amesha kumfanya kuwa mama nabii. Sasa anasema ataenda kuwatoa walio sinagogi ya Shetani, wale wanaojifanya ni Wayahudi lakini sio Wayahudi, wanajifanya mahali pale ni Mafarisayo, wanajifanya mahali pale wameokoka, lakini katika mioyoni mwao wako na nia mbaya, wako na chuki ndani ya mioyo yao, wanakuonea wakati unafanikiwa, wakati mahali pale unafaulu, wakati unabarikiwa mahali pale, wanaona chuki ndani yako.
Amen. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu anasema anaenda kuwabadilisha ili wakaje kwako akuinamie, wakasujudu mbele zako mahali pale, wakakiri Mungu wako mahali pale, wakatangaza Mungu wako anaokoa, Mungu wako anafungua, Mungu wako anabariki, Mungu wako anasaidia, Mungu wako anapigania, Mungu wako anaponya, katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende, na useme amen.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende. Amen.
Haleluya.
Amen.
Inasema ni pale katika mstari wa 11.
Naja upesi, naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako.
Hebu nirudie 12, tumeruka 10. Kuna mahali nilikuwa nataka mali.
Kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kuharibiwa.
Kwa kuwa umelishika neno lake Mwenyezi Mungu, nami nitakulinda. Mungu anakuahidi atakulinda, manake umelishika neno lake.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Manake umekuja kulishika neno la subira yake.
Ndio.
Manake mahali pale umekuja kujitoa kutamtafuta kwa haki na kweli, katika maombi na katika dua, na hata kufanya ibada bila kuchoka na bila kuangalia nyuma.
Yes. Yes. Ndio.
Naye anasema atakuwa wakati wa kujaribiwa kwako, ili akulinda na akuokoe, usije mahali pale ukajipata katika jaribio.
Yes. Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu mahali pale na kulinda kuanzia siku ya leo, kwa kila mitego wanaotekea maisha yako, kwa kila mitego wanaotekea nyumba lako, kwa kila mitego mahali pale wanaotekea huduma yako, wanaotekea watoto wako mahali pale, wanaotekea mume wako mahali pale, Mungu na akapate kukuinua.
Amen. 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 Amen.
Mungu mahali pale na kuokoe.
Amen.
Mungu na pale pana kufungue, na hiyo mitego akapate kuondoa mbele zako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Amen. Ndio. Amen. Amen.
Anasema wakati wa kujaribiwa kwako, yeye atakuwa mahali pale akusaidie.
Ndio. Amen.
Wakati wanasema hakuna pesa, atakuwa mahali pale akusaidie.
Ndio. Amen.
Wakati wanasema hakuna kazi, atakuwa mahali pale akusaidie.
Yes. Amen.
Wakati wanasema mahali pale hakuna chakula, yeye atakuwa mahali pale akusaidie.
Ndio. Amen.
Wakati mahali pale kutakuwa na vita, kutakuwa na jangwa na kiangazi, yeye atakuwa mahali pale akusaidie na akuokoe.
Yes. Ndio. Yes.
Usije mahali pale ukaangamia, usije mahali pale ukaanguka, usije mahali pale ukafa, katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Ndio.
Na kuombea siku ya leo, Mungu akakuokoa kwa hiyo shida unapitia katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Ndio. Amen. Amen.
Jaribu mahali pale na kukumba siku ya leo mahali pale Mungu akuokoe na kusimamisha katika mambo ulio imara, na akapata kuimarisha hatua zako, na akaweza kutembea na wewe, ili ukapata kutangaza matendo yake na ukatangaze nguvu zake, na useme Bwana Yesu asikie na atende, na useme amen.
Ndio. Amen. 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 Bwana Yesu asikie na atende. Amen.
Anasema kuna kusaa ya majaribu na kujia wateule wa Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wale watakatifu wa Bwana.
Ndio.
Naye anasema nako ameshalishika neno lake, ameshajitoa mahali pale kumtafuta kwa haki na kweli.
Ndio.
Yeye atakuwa mahali pale ili akulinde na kuokoe kwa ile saa ya kujaribiwa.
Yes. Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hakuna siku hata moja mahali pale Mungu atakubali ulale njaa.
Amen. Ndio.
Hatakubali mahali pale kutembea ukiwa uchi.
Amen.
Hatakubali watoto wako mahali pale wakosa masomo.
Ndio.
Hatakubali mahali pale wakosa chakula.
Yes.
Hatakubali mahali pale ndoa yako kapata kuyumba yumba.
Amen.
Atakuwa mahali pale akuokoe.
Ndio.
Atakuwa mahali pale akuponye.
Amen.
Atakuwa mahali pale akupiganie.
Amen.
Atakuwa mahali pale akufungulie milango ya baraka katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na ndiposa Daudi anasema alikuwa ni kijana na akawa ni mzee, lakini hakuona mwenye haki wa Mungu ameachwa, na Mungu mahali pale akapata kuhangaika, wala watoto wake hakuona mahali pale wakiomba mikate, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Ndio. Amen. Yes. Ndio. Amen.
Nami natangaza watoto wako mahali pale hawatakaa kwa madeni. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Hawatakaa mahali pale kwa chakula cha kuombaomba. Mungu atakuwa mahali pale akapata kuwalisha.
Amen.
Mungu atakuwa mahali pale akapata kuwavika.
Amen.
Mungu atakuwa mahali pale akapata kuwasomesha.
Amen.
Mungu atakuwa mahali pale akapata kuwaongoza.
Amen. Amen.
Atakuwa mahali pale akapata kuwalinda na akapata kuwapigania usiku na hata mchana.
Amen. Amen.
Hawatauliwa mahali pale na magonjwa wala tauni wala njaa.
Amen. Amen.
Maanake Jehova ataenda kuwapa afya, ataenda kuwapa uzima, ataenda kuwatia nguvu zake ili wakapata kusonga na mbele, wakapata kuwa na kufaulu, wakapata kuwa na maono makubwa, wakapata kuwa na masomo mazuri katika jina la Yesu Kristo.
Amen. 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 Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende, na useme amen.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende. Amen.
Mungu akaambia Musa, watoto wetu hawatakuwa mkia, anaenda kuwafanya kuwa kichwa, hawatakuwa wa nyuma, anaenda kuwa wa kwanza katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Hivyo ndivyo natabiria watoto wako wakiwa Mahali pale shuleni, Mungu akapata kuwafanya kuwa wa kwanza, akapata kuwafanya kuwa kichwa, wasio mahali pale kuwa mkia, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Ndio. Yes. Amen. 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 Amen.
Maanake anaenda kuwapa hekima kutoka mja mbinguni, anaenda kuwajalia maarifa mahali pale, wakapata kuwa zaidi ya washindi katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Wale wengine mahali pale wakianguka, watoto wako watainuka, watoto wako mahali pale watapaa, watoto wako mahali pale watakunawiri, wataenda kuangaza mahali pale katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Ndio. Amen. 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 Amen.
Maanake Jehova yuko pamoja na wewe ili akapata kukuokoa wakati wa kujaribiwa kwako katika jina la Yesu Kristo.
Amen. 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 Amen.
Amesema hatakuachilia. In the mighty name of Jesus Christ.
Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Neno likasema sasa, shika sana ulicho nacho, naja upesi, shika sana ulicho nacho, usije mtu yeyote mahali pale akatoa ile taji.
Naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako.
Haleluya. I pray for you siku ya leo mahali pale, Mungu akuongezea mamlaka na nguvu, ili ukazidi kumtafuta usiku na hata mchana.
Amen. Amen. Amen.
Usio mahali pale na wakati wa kulala. Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio. Amen.
Maanake wakati unapolala mahali pale, unapoondoka katika huduma ama katika maombi ama katika ibada mahali pale, naye shetani anakujanga anaimba ile taji.
Ndio. Yes. Ndio.
Shetani mahali pale wanga anakutia udhaifu.
Yes.
Shetani anakujanga mahali pale anakutia giza.
Ndio.
Nataka nikuombee siku ya leo, usije mahali pale ukapata na udhaifu, ukapata kuondoka ibada ya Jehova ama katika huduma ya Bwana ama katika maombi ya Bwana ama katika kusoma maneno ama katika kufanya ibada mahali pale, bali ukafanya usiku na hata mchana.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Maanake anasema uchunge sana yule mwovu mahali pale asije akatoa ile taji Mungu aliyotia ndani yako mahali pale, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Yes. Amen. Ndio. Amen.
Maanake hiyo taji inakusaidia mahali pale kupenya, inakusaidia mahali pale kunawiri, inakusaidia mahali pale kuendelea, inakusaidia mahali pale kwa karibu na Mungu wako.
Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Amen.
Maanake Yesu akawaambia wanafunzi wake mahali pale, kesheni kila wakati, shetani mahali pale asije akawajaribu na mkajipata katika majaribu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nataka nikuombee siku ya leo mahali pale, mpendwa, usije kuchoka mahali pale kumtafuta Bwana, usije mahali pale waje katika anga ya maombi, katika anga mahali pale kusoma neno, katika anga mahali pale kufanya ibada, usije mahali pale ukachoka, ukapata kutia bidii zaidi katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Amen.
Maanake Jehova atakubariki, maanake Jehova atakuinua, maanake Jehova atakuongoza, maanake Jehova atakuokoa wakati wa majaribio, wakati wa magonjwa, wakati wa laana, wakati wa kiangazi, atakuwa mahali pale ya kuokoa na kubariki.
Amen. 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 Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Mungu akamwambia Yeremia mtumishi wake, ninakuwaza mawazo mema katika Yeremia 11 29:11.
Yes. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Anamwambia nakuwaza mawazo mema, mawazo ya kukupa tumaini siku zako za usoni, ama siku zako mahali pale za kujaribiwa kwako.
Ndio. Amen. Ndio.
Mungu alikuwa anajua mahali pale kuna wakati wa kujaribiwa, alikuwa anajua mahali pale kuna wakati wateule wake watakuwa katikati ya majaribu, naye akamwambia Yeremia mahali pale, ambia wanangu Israeli, ambia Yakobo mahali pale, ninamwaza mema usiku na hata mchana, ili nikapata kumpea matumaini siku ya majaribio yake.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Amen. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na hapo chini akasema, ndipo mtakapokwenda na kunitafuta.
Amen. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku
Maana nayajua mawazo nayowaza, asema Bwana majeshi, ni mawazo ya amani ambayo si mabaya, ili akapate kuwapa nyinyi tumaini siku zenu za mwisho, nanyi mtaniita na mtakwenda na kuniona, nami nitawasikiliza.
zenu za mwisho. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniona, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona,
Nanyi mtanitafuta na kuniona,
mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote.
mtanitafuta kwa mioyo yenu yote. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
The more unazidi kutafuta Mungu, Mungu anazidi kuonekana kwako.
Amen.
Haleluya. The more mahali pale unazidi katika maombi, Mungu mahali pale anaongezeka ndani yako.
Amen. Amen.
The more unazidi mahali pale kusoma neno, Mungu mahali pale anazidi kukupa ufunuo siku na hata mchana.
Amen.
Anakupea ndoto nzuri ambazo ni ndoto za baraka.
Amen. Amen.
Anakupea maono mahali pale ambayo ni maono ya baraka.
Ndio. Amen.
Maanake umekaa katika neno lake mahali pale.
Amen.
Neno la Jehova mahali pale ni mwangaza, ni taa unaoangaza usiku na hata mchana.
Ndio.
Ni upanga mahali pale unaokata kwa wawili.
Amen.
Neno la Mungu mahali pale ni uponyaji.
Ndio.
Neno la Mungu mahali pale ni dawa ya kuwaponya walio wagonjwa.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
So the more mahali pale unasoma hii neno, mwili wako unakuwa na afya, mwili wako unakuwa na mwangaza, mwili wako unakuwa na nguvu, mwili wako mahali pale unakuwa na matumaini, unakuwa na uwezo wa kushinda dhambi.
Ndio. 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 Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maanake neno la Mungu linakupa suluhisho katika maisha yako. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Ndio. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Neno la Mungu linasema ni pale, yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu. Yeye ashindaye nitampa uwezo wa kuwa nguzo.
I will make him to be a strong tower, a stronghold in the house of the Lord.
Amen.
Katika hekalu lake Mwenyezi Mungu.
Amen.
Yeye ashindaye. Kwa hiyo si kila mtu mahali pale.
Yes.
Yeye mwenye mahali pale amejitoa kwa katika wema wa Mungu.
Ndio.
Amejitoa mahali pale kumtafuta Bwana usiku na hata mchana.
Ndio.
Katika maombi, katika dua, katika sala, katika mahali pale kufanya ibada.
Yes.
Yeye anasema sasa atampa uwezo.
Ndio.
Atampea the power to be a strong tower in the house of the Lord.
Amen.
Mahali pale Mungu atamsimamisha, atampanda katika nyumba lake, atampanda katika madhabahu yake, na atamtumia mahali pale kuinua madhabahu yake, akaweza kuinua kanisa la Jehova katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Amen. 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 Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Mstari wa 12.
Yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu,
Yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu ya Mungu wangu,
wala hatatoka humo tena kabisa.
wala hatatoka humo tena kabisa.
Nami nitaandika juu yake jina la Mungu wangu
Nami nitaandika juu yake jina la Mungu wangu
na jina la mji wa Mungu wangu, huo Yerusalemu.
na jina la Mungu wangu, huyo Yerusalemu mtakatifu. Na usema na Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Yesu anasema yeye ashindaye nitampa the power and the authority na kumfanya kuwa nguzo katika nyumba lake, katika hekalu la Mungu wake. Na zaidi ya mahali pale ya kumfanya kuwa nguzo, ataandika jina la Mungu wake katika paji ya uso wake.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na hakuna shetani mahali pale atamshinda, wala kumjaribu wala kumuondoa katika wema wa Bwana ama katika baraka zake Mwenyezi Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
When you conquer the ibilisi, when you conquer the devil mahali pale, God gives you the power of the prosperity.
Ndio. Amen.
God gives you the power of the expansion.
Yes.
Mungu anakupea mamlaka mahali pale ya kumiliki katika baraka zako.
Amen.
Na hakuna yote mahali pale ako na uwezo wa kukuondoa katika zile baraka.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kama ni kukubariki mahali pale, atakubariki ya ukweli.
Amen.
Kama mahali pale kukuinua, atakuinua cha ukweli.
Amen.
Kama mahali pale kukupa fedha, atakupa fedha za ukweli.
Amen.
Hazitakuwa ni baraka za kukatika katika.
Ndio.
You know there are people wanaombea, wanapokea baraka siku ya leo na kesho mahali pale naondoka.
Yes.
Maana ukimwombea akipokea ya kwanza, anaenda anakaa chini sasa akule hiyo. Akisha kule itaisha mahali pale arudi tena. Maanake ana wakati wa kwenda kuabudu Mungu. Lakini mwenye mahali pale anaombewa anapokea ishara au miujiza mahali pale. Akizidi kumtafuta Bwana na kumwabudu Bwana kwa haki na kweli.
Ndio.
Naye Mungu mahali pale ile baraka ataizidisha ndani yake.
Amen.
Haita katika mahali pale wala kumuondokea.
Amen.
Itakuwa ni baraka ya milele na milele.
Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Kwa hiyo hata wakati unapoombewa mahali pale ukishabarikiwa, hata ukaa chini.
Amen.
Wacha kuacha na maombi mahali pale.
Amen.
Wacha kuacha kusoma neno.
Ndio.
Wacha kuacha kufanya ibada.
Yes.
Wacha kuacha kutoa sadaka mahali pale.
Ndio.
Endelea kutoa zaidi.
Yes.
Endelea kutafuta Bwana zaidi.
Ndio.
Endelea kuabudu zaidi.
Yes.
Muombe zaidi mahali pale.
Ndio.
Neno linatuambia wakati Danieli alipoambiwa mahali pale ataenda kuchinjwa.
Ndio.
Maana nikasema aliongoza wakati wa maombi yake.
Ndio.
Akaanza kuomba mara tatu kwa siku.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Naye Mungu mahali pale akampa ushindi na akampanda katika nyumba la mfalme.
Amen.
Akampea cheo mahali pale, akaongezewa mamlaka.
Amen.
Maanake alikuwa na uwezo wa kushinda majaribu ya ibilisi.
Amen.
Mungu atakupa uwezo wa kushinda.
Ndio.
Na ukishashinda mahali pale atakupanda katika madhabahu ya Bwana.
Amen.
Ama katika nyumba la Bwana.
Amen.
Na mahali pale atakubariki na baraka za kudumu milele na milele.
Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Zile baraka mahali pale hazitakatika.
Ndio.
Amesema hakuna mwenye ako na uwezo wa kumtoa katika nyumba lake Mwenyezi Mungu.
Amen.
Hakuna magonjwa atakutoa mahali pale.
Amen.
Hakuna majaribu atakutoa mahali pale.
Amen.
Hakuna maskini mahali pale utakutoa.
Amen.
Hakuna maadui atakutoa mahali pale.
Amen.
Hata akishikana mikono mahali pale atakuacha pale.
Amen.
Maanake Mungu atakuwa ameshakupanda katika nyumba lake.
Amen.
Katika jina lake Yesu Kristo anasema Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Nataka tukuomba siku ya leo mahali pale Mungu akupande katika nyumba lake.
Amen.
Akufanye nguzo katika madhabahu yake matakatifu.
Amen.
Hata wakati maadui mahali pale wanashikana mikono, hawatakuweza mahali pale kamwe.
Ndio. Yes.
Watakuacha ukiwa mahali pale, maanake watakuwa ni nguzo katika nyumba lake Mwenyezi Mungu.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Wakati watu wengine mahali pale wanapeperushwa na mangeni na maneno ya kigeni ama sauti za kigeni mahali pale, utakuwa na mbaki ukiwa umesimama kwa yale madhabahu ya Bwana ukiyatetea, ukiyapigania mahali pale, ukitangaza matendo yake Mwenyezi Mungu, ukikiri mahali pale ukuu wa Bwana, ukiimba sifa za Bwana usiku na hata mchana, maanake Jehova atakuwa amekufanya nguzo katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Amen. Ndio. Yes. Amen. Ndio. Amen. Amen. Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Unajua kuna watu katika nyumba la Bwana anaingia mahali pale, na wakati anaanza kusikia masauti za watu akimsengenya, anasema nimeacha hiyo kanisa. Huyo mahali pale hakuangi ni nguzo, anakuanga tu ni mtu akupita tu na upepo.
Yes.
Shetani ashinde.
Ashinde milele.
Unaposikia mtu anasema hii kanisa watu wanakuwa wamesengenya sana, wamesengenya sana. Wanapiga vita sana mahali pale. Tutaliacha hiyo kanisa mahali pale. Hapo ameshakuwa nguzo kwa hiyo kanisa. Sasa amesema hakuna yeyote atakayemuondoa katika hekalu lake Mwenyezi Mungu.
Amen.
Atakaa mahali pale milele na milele.
Milele.
Na jina la Mungu wetu litaliwa katika uso wake.
Ndio.
Na jina la Yerusalemu mji mtakatifu wa Jehova itakuwa juu yake.
Amen.
Mungu atamvika na utukufu wake na kila wakati atapokea baraka za Bwana.
Amen. Amen.
Nataka nikuombee siku ya leo.
Ndio.
Bwana akupande katika nyumba lake.
Amen.
Akufanye kuwa nguzo katika madhabahu yake.
Amen.
Na mahali pale hakuna ibilisi atakushinda.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Yeremia 1:19, Mungu akamwambia Yeremia, nitakufanya nguzo la chuma, watapigana wewe na watakushinda.
Amen.
They will fight you but they will not conquer you.
Amen.
You will conquer them because you will be a bomber of shama.
Amen.
Eh? You will be a bomber. Eh? A metal. Ngai wakwa. I will make you to be the nguzo of chuma. Inataka Kiingereza. Metal. Hallelujah.
Amen.
They will fight you, but they will not conquer you. You will conquer them.
Amen. Amen.
Maana tazama, nimekufanya leo kuwa mji wenye boma
Maana tazama, nitakufanya leo kuwa mji mwenye boma na nguzo la chuma na kuta za shaba juu ya nchi yote.
na nguzo ya chuma na kuta za shaba juu ya nchi yote,
Kwa hiyo familia, kwa hiyo nyumba, kwa hiyo kijiji, kwa hiyo ploti mahali pale unaishi, Mungu atakufanya kuwa nguzo ya chuma.
Amen.
Watakupiga vita lakini hawatakuweza.
Amen.
Wachawi mahali pale watainuka, watakuacha hivyo.
Amen.
Waganga mahali pale watainuka, watakuacha hivyo.
Amen.
Watu wa mshene mahali pale watakuinukia, watakuacha hivyo.
Amen.
Maanake Jehova atakusindania.
Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Juu ya wafalme wa Yuda, juu ya wakuu wake, juu ya makuhani juu ya watu wote wa nchi, nao watapigana nao, lakini hawatakushinda.
Juu ya wafalme wa Yuda na juu ya wakuu wake na juu ya makuhani wote na juu ya watu wote wa nchi, nao watapigana na wewe lakini hawatakushinda.
Maana mimi nipo pamoja nawe,
Maana mimi niko pamoja na wewe, asema Bwana majeshi. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Watasikana mikono, waseme wakuangushe, na wala wakuangushe, uangushe wewe mwenyewe.
Ndio. Yes. Amen.
Maanake Mungu atakusaidia.
Amen.
Ambia mwenzako Mungu atakusaidia.
Mungu atakusaidia.
Mungu atakuinua.
Mungu atakuinua.
Mungu atakubariki.
Mungu atakubariki.
Na Mungu atakupigania.
Na Mungu atakupigania.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende. Ambia mwenzako usiogope wala usiwe na shaka.
Usiogope wala usiwe na shaka.
Maanake Jehova ataenda mbele yako ili akutengenezee njia.
Manake Jehova ataenda mbele yako ili akutengenezee njia.
Pale hakuna njia.
Pale hakuna njia.
Pale kuna milima.
Pale hakuna milima.
Hiyo milima ataiondoa.
Hiyo milima ataiondoa.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme malizia na hiyo neno kutoka katika Yeremia, not Jeremia, Isaiah 45.
Amen.
Ayubu wewe umeshasoma siku ya Sunday, anasema nitaenda mbele yako, nitapatawaisha mahali palipoinuka. I will make the crooked ways to be smooth. Bwana nicheka tu. Hayo tulisoma juzi. Hallelujah.
Amen.
I will make the crooked ways to be the straight paths for my people to pass, and I will open doors before them, and nobody will be have the power to close the doors.
Amen.
Yeah, Isaiah 45. Wa kwanza.
Haya ndiyo Bwana amwambiaye
Haya ndiyo Bwana anayeambia Sheki mtumishi wake Eh.
masihi wake, ambaye nimemshika mkono
ambaye Mungu amekusika mkono wake wa kuume ili akapate kuyatisha mataifa mbele yako, naye atalegeza viuno vya wafalme
ili kutisha mataifa mbele yake, nami nitalegeza viuno vya wafalme ili kufungua milango mbele yake,
ili akafungua milango mbele yako, na yale malango haitafungwa kamwe.
hata malango hayatafungwa. Nitakwenda mbele yako.
Haleluya.
Amen.
Yale malango haitafungwa kamwe.
Amen.
Yeye anasema aliye na funguo za nyumba ya Daudi, aliye na uwezo wa kufungua na hakuna awezaye kufunga.
Ndio. Ndio. Yes.
Aliye na uwezo wa kufunga na hakuna awezaye kufungua.
Amen.
Akasema amekwisha kuweka malango mbele yako, ile malango mahali pale itakuwa wazi daima.
Ndio. Amen.
Hivyo ndivyo anavyoambia ya kwamba mtumishi wake siku ya leo.
Amen.
Maanake amemshika na mkono wa kuume.
Amen.
Kunao malango mahali pale amesha kuweka mbele yake.
Amen.
Na ataenda kulengeza viuno za wafalme.
Yes.
Ataenda kutingisha mataifa mahali pale.
Ndio.
Ili wakapata kwa jina baraka juu yako.
Amen.
Wakapata mahali pale kuletea utajiri.
Amen.
Wakuletee fedha na dhahabu.
Amen.
Wakuletee mahali pale mashamba.
Amen.
Wakuletee magari.
Amen.
Wakuachie maploti mahali pale.
Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Sasa anasema ataenda mbele yako.
Nitakwenda mbele yako na kupasawisha mahali palipo
Nitakwenda mbele yako na kupasawawisha mahali palipoinuka.
Nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapito
Nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapito ya chuma,
nami Nitakupa hazina za gizani.
Nami nitakupa hazina za gizani, na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Upokee hizo hazina za gizani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio mwenzako, pokea zile hazina ziko gizani.
Pokea zile hazina ziko gizani, zile wachawi walikunyang'anya wakaenda wakachimbia chini, Leo ukazipokea kwa jina la Yesu Kristo.
Zile wachawi walikunyang'anya, wakaenda wakachimbia chini. Leo ukazipokee. Kwa jina la Yesu Kristo. Na useme Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Sasa ukitoka hapa toka na utajiri.
Amen.
Toka na majina mapya, toka na baraka, toka na ushindi, toka mahali pale ukiwa nguzo.
Amen. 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 Amen.
Hao wachawi ukapata kuangusha chini wote.
Amen.
Waganga ukapata waweka chini wote.
Amen.
Manabii wa giza wapata kupika na upofu.
Amen.
Ukapata kuwachanganya mahali pale.
Amen.
Wasione mlango wako wala njia yako. Na mahali pale wasione hata kioo chao.
Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo Bwana wa Mungu.
Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Wasikuone. You know they see you because your anger is not firing.
Amen. Ni kweli.
When you fire your hunger, when you fire your hunger, they will not be able to see you.
Mayanga. Amen.
Because when they look on your hunger, they will see fire.
Amen.
They are seeing you because when they look on your anger, they just find you.
Amen.
You are just sleeping. You are just
Msheneri.
musheneri. You are just mushenering. Hallelujah.
Yes.
That's what they are seeing you, and they have the power to beat you there.